Wow, welcome so much kupitia Gawaza Brain. Leo hii na present kupitia channel hii ya kijasiriamali Gawaza Brain. Ikiwa ndo mwanzo kabisa unaangalia video hii, basi usisahau kusubscribe kupitia simu yako, laptop yako, kompyuta yako. Hii ni Gawaza Television. Tunadili na mambo mbalimbali, jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Ikiwa bado hujapata kopi ya kitabu hichi, basi do hard to get your copy. Fanya haraka sana ujipatie kopi ya kitabu hichi. Kitabu kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Hichi ni kitabu changu cha kwanza ambacho kinadili na mambo mbalimbali ya ujasiriamali, jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani, jinsi ya kutengeneza product mbalimbali tofauti tofauti. Let's say mtu anataka kutengeneza sabuni za maji, sabuni za kipande, sabuni za unga, sabuni za kuoshea mikono, sabuni za kuoshea vyoo, sabuni za nywele, hair shampoo na vingine nyingi sana, air fresh. Vitu kama hivyo vinapatikana ndani ya hichi kitabu. So kama hujapata kopi ya kitabu hichi, basi fanya haraka ujipatie kopi ya kitabu hichi, ni 7,000 tu. Vile vile kuna kitabu kingine kinachoitwa Unga wa Lishe na Chai Hai. Hichi ni kitabu changu vile vile cha pili ambacho kinahusika na utengenezaji wa bidhaa hizi, kama vile mtu anataka atengeneze kopi, atengeneze unga wa lishe, atengeneze majani ya chai au zile chai hai, chai ambayo haina kemikali, ni chai ambayo nzuri, inakuwa inasaidia kwa wale ambao wanakuwa na maradhi labda ya kisukari, maradhi ya msongo wa mawazo. Kwa hiyo unaweza kupata kitabu hichi kikakusaidia jinsi ya kufanya hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Na hichi nitakiuza kwa shilingi 4,000 tu. Ni soft copy vile vile. Cha kwanza ni 7,000 kile Mjasiriamali Mbunifu, na hii unga wa lishe kitauzwa kwa shilingi 4,000. Kwa hiyo kama unakihitaji unanipigia vile vile, nitakupa namba za kulipia za Airtel au za Tigo Pesa. Baada ya kulipia utakipata kitabu hichi na utakuwa ukitumia katika bidhaa zako. Ukitaka kutengeneza hiki, utatengeneza hiki. Na vile vile ni fursa nzuri kwa sababu unaweza kukuta inakuingizia hata pesa. Sasa leo tunataka tudili na sabuni ya kuoshea mikono, Hnadwash gel. Unaweza kunifollow Instagram kwa Gawaza Brain. Karibuni sana. Hatua ya kwanza baada ya kuandaa chombo chetu ambacho tutatumia katika utengenezaji wa hii hand wash, tutatia sulfonic acid kiasi ambacho tunakitaka. Sasa mimi sitakutajia vipimo moja kwa moja kwa sababu vipimo vyangu vingi nimeshavitoa kupitia kitabu changu. Kwa hiyo utaanza na sulfonic acid, hatua ya pili utatia SLES, utakoroga kwa pamoja mpaka utafikia hatua ambayo wewe unaona kwamba ya hapa imekubali, imekolea. Make sure unafuata vipimo. Vipimo ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwa sababu unaweza ukasema mimi naweza nisifuate vipimo, utakuta unatengeneza kitu ambacho kinakuwa sio kenyewe. Kwa hiyo utakoroga mpaka end point itatokea kama hivi. Na huwa naongea kwa haraka sana, kwa hiyo mnikariri. Na baadaye kabisa hatua zingine hapo utakuja utatia glycerin. Unaona kuna hatua naziminyaminya hapo nazivunja kwa sababu gani? Hatua hizo zishakuwa kwenye kitabu. Kwa hiyo wewe ukijipatia kitabu chako hutasumbuka, utakuta kila kitu kinaeleweka. Jipatie kopi utafahamu. Na hatua nyingine utaendelea kukoroga baada ya kuweka glycerin, utaendelea utatia CDE, utakoroga vile vile, na baadaye utachukua product nyingine ambayo inaitwa sodium sulfate, utaitia. Baada ya kutia hii na sasa inatia CDE, utaitia kisha utakoroga. Make sure baadaye unakoroga tena mpaka ifikie hatua unaona kabisa ya product yangu imekuwa vizuri. Nadhani utaona hapo hatua zinavyozidi kuendelea, utaona kabisa mabadiliko yanavyotokea kwamba hatua ya kwanza imekuwa hivi, hatua ya pili imekuwa hivi, hatua ya tatu imekuwa hivi. Na kuendelea kusisitiza kupata kopi ya kitabu kwa sababu hujui CDE kiasi gani, glycerin kiasi gani, sulfonic ni kiasi gani, je, nakoroga kwa dakika ngapi, bado hujafahamu. Kwa hiyo ndani ya kitabu nimeelezea kwamba weka hiki, koroga kwa dakika hii, fanya hivi, fanya hivi mpaka product yako au bidhaa yako inakamilika. Kwa hiyo utakoroga, at the end kabisa utachukua rangi, utatia rangi, utatia na perfume. Naona sasa product imekuwa nzuri, imekuwa haina shida yoyote. Kwa hiyo unaweza ukatia rangi ambayo unaitaka wewe. Sisi tulitia pink leo, lakini whatever wewe mwenyewe sometimes unaweza ukatia rangi nyingine, labda ukatia rangi nyekundu. Alafu mwishoni kabisa utaweka na perfume. Perfume pia huwa zinaendana na rangi. Kwa mfano mtu anaweka rangi ya zambarau, no, rangi tuseme rangi ya damu ya mzee, anaweza akaweka na perfume ya strawberry kwa sababu huwa zinaendana sana. Ya damu ya mzee na strawberry huwa zinaendana. Kwa hiyo unaweza ukaweka rangi hiyo kisha uka na strawberry, au ukaweka rangi ya kijani ukaweka na perfume ya lemon. Hiyo hapo itakuwa ni mwisho kabisa. Kwa hiyo kama unahitaji video hizi unaweza nikazipata kupitia akaunti yangu ya WhatsApp. Kama unataka kitabu hichi nitakutumia kwa WhatsApp, gharama ni 7,000 tu, ambacho kinadili na hizo bidhaa ambazo tulikuwa tunatengeneza hapo leo. Naitwa Mohamed Gawaza. Ikiwa bado kabisa hujasubscribe, basi nafasi yako ndio hii hapa. Thank you.